Hujachelewa. Kwa Yesu hakujawahi chelewa. Kwa Yesu hakujawahi na hakutawahi chelewa. Sijawahi kuona mtu ambaye amechelewa kwa Yesu Kristo, sijawahi. Hakuna na hakutawahi kuona mtu. Hata Lazaro huko kaburini hakuchelewa, Yesu alimtoa tu. Kama Lazaro alikuja akaishi na watu na wakatengeneza sherehe na Mafarisayo wakatamani kumuua Lazaro, kwa damu ya Yesu na mwili wa Yesu mtafunguliwa, mtapona, mtakombolewa. Hakujachelewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama.
Mimi naitwa Dora Mushi, natokea Arusha, Tanzania.
Habari za home?
Salama kabisa.
Karibu.
Namshukuru Mungu. Niliokoka mwaka 2000. Nilimpa Yesu maisha yangu mwaka 2000. Na wakati huo nilikuwa nafanya biashara kubwa sana. Baada ya kuokoka basi nikawa natimiza zile sheria zote za ile madhabahu nilikuwa naabudu. Nilikuwa nalipa kama ulivyokuwa unazungumzia leo zaka. Na tulikuwa tunafundishwa mara kwa mara jinsi ya kutoa zaka. Kwa hiyo mara kwa mara nikifanya biashara nikipata fedha naweka fungu la zaka pembeni, lakini nazitoa zote, nikawa mwaminifu kwa ile madhabahu. Nimeendelea kuabudu pale miaka yote, nimekuwa mwaminifu pale kwenye ile madhabahu. Lakini kadri nilivyoendelea nikaanza kushuka, mara nikavamiwa na majambazi, wakaja wakachukua mali zangu, wakachukua fedha. Manake tulikuwa tunanunua madini, wakachukua madini na fedha pia. Nikaendelea kushuka, lakini kuna siku moja nikawa nimeota ndoto nikiwa kwenye hiyo madhabahu sijahama. Nikaota, nimekaa hapo miaka kama 5 au 6 7 hivi, nikaota Mungu akanionyesha huyo bishop wangu kwamba yuko nje ya geti la nyumba yangu amesimama. Mungu akaniambia, unamwona yule? Nikasema ndio, kwenye ulimwengu wa roho. Akaniambia muombee sana. Sasa mi wakati huo mi ni mchanga kiroho pia, yani sijui namna, sijui nimwombeeje bishopu huyu, ndiye anatakiwa niombee, iweje mimi sasa Mungu anasema nimwombee? Basi nikakaa na kile kitu nikasema, ah, labda si kweli Bwana. Basi siku moja akawa amenitembelea nyumbani kwangu. Basi sasa tukawa tunaongea kama tunaongea tu mambo mengi. Nikamwambia Bishop, mimi sijui ni Mungu ameongea na mimi, ananiambia eti nikuombee. Lakini na mimi nikamwambia Mungu, mimi nitamwombeaje na mimi sijui kuomba? Basi Bishop akaniambia, dada Dora, we niombee tu, kama Mungu amesema na wewe, we niombee tu. Basi nikaanza kujifunza namna ya kumwombea, lakini sikuambiwa nimwombee nini. Basi mimi nikamwombea maisha yake, afya yake, familia yake, kipato.
Swali sasa.
Ndio, sasa nakuja kwenye swali. Nimeendelea kuwa mwaminifu pale, lakini kadri nilivyoendelea ndivyo nimeendelea kushuka, kushuka, kushuka. Pamoja na kuwa mwaminifu kwenye zaka, bado nashuka, nashuka. Mwisho kabisa magonjwa yameingia. Likitoka hili ninaingia hili, likitoka mara navunjika mguu, mara sijui nimeugua.
Swali.
Sasa, mwaka jana nimepata kisukari. Sasa nikawa sijaenda kanisani kabisa, sikwenda. Nikawa sasa nafanya maombi nyumbani kwangu, siendi kanisani, nafunga, naomba. Nikamwambia Mungu, manake nilikuwa nimekonda. Nikamwambia Mungu, wewe ni mfinyanzi, utarejesha afya yangu. Nikaendelea kuomba na kufunga. Kweli Mungu akawa mwaminifu, nikawa natumia diet na nini na nini, nikapona kabisa. Siku ile nimekwenda kushuhudia, kwanza nilikuwa na shauku, nimefurahi, nimekwenda kupimwa, nimekutwa na 5.5, nikawa na shauku na furahi, nikaenda kanisani kutoa ushuhuda, nikaenda kumshukuru Mungu, nikashukuru Mungu kwa kile kidogo ambacho.
Swali sasa.
Baada ya kutoka pale, huwezi kuamini, nikaugua tena ugonjwa mwingine. Ile siku moja tu ya pili yake mimi mgonjwa.
Sasa niulize swali.
Ndio, naomba. Asante. Sasa nikapata ugonjwa mwingine wa mgongo.
Huyu ni rafiki yangu akanipigia simu, njoo Tanga. Nikasema nitakwendaje, mimi siwezi, niko kwenye wheelchair, lakini sikumueleza. Nikajitahidi nikaenda Tanga. Yeye anaishi Tanga, mimi Arusha. Nikafika Tanga, niko hivi. Niko hivi pastor, siwezi kutembea, ni huyu ananishika na kwenda huku natoka nje.
Sasa mama, hujaniuliza swali. Keti.
Sikia habari zako pastor.
Keti ma.
Sikia sasa habari zako, ni huyu ananiambia sasa, akaniambia tena vizuri sana, tunakwenda Dar es Salaam ana kongamano. Tukatoka. Huyu ndiye ananishika mkono ananipandisha kwenye nini? Kwenye basi. Tumefika zile siku.
Mukija Dar es Salaam ulikuwa bado kwa wheelchair?
Eh? Na?
Mukija Dar es Salaam ulikuwa bado kwa wheelchair?
Niliacha kule, lakini sasa natembea nimejikunja. Nikifika sasa kwako Pastor Anna anaendelea na maombi, maombi, maombi. Pastor Sara. Nikasimama na yale maombi kwa uaminifu, nikasimama, lakini siwezi kusimama muda mrefu manake nimejipinda bado. Kweli baada ya hapo nimeinuka Pastor. Nilihudhuria maombi hayo siku mbili tu. Ile siku ya pili nilikuja kule mbele nataka kushuhudia, lakini sikupata nafasi. Ukweli nimepona kabisa, na wala kwenye ile madhabahu sijaenda tena. Sasa nauliza swali. Nauliza swali, naomba nirudie nyuma kidogo. Nilivyokuwa mwaminifu kwenye ile madhabahu, nimeona nimeshaporomoka, uchumi hamna, sina hata hela hata za matibabu. Nikasikia kuna madhabahu ingine, nikaondoka nikaenda kwenye ile madhabahu, nikahudumiwa pale kama mwaka mzima hivi, last year. Sikuona chochote, lakini watu wanatoa shuhuda, wanasema wamefunguliwa, wamebarikiwa, wamezaa watoto, wamefanya nini. Mimi sikupata chochote. Sasa nikawa nazungumza na pastor mwingine akaniambia, unajua wewe labda unatoa madhabahu mbalimbali, unatakiwa utoe zaka yako kwenye madhabahu ile ile uliozaliwa.
Swali.
Swali sasa nakuja hapa, madhabahu ile iliyozaliwa ndio hiyo sasa imeniporomosha mpaka zero.
Sasa uliza.
Sasa nimepata madhabahu nyingine ambayo sasa na ugonjwa wangu umepona. Kule nikienda naumwa, naumwa, naumwa. Sasa nimekuja kwenye hii madhabahu nimepona sasa. Siku zile mbili nimesimama, nimeinuka, sasa hivi ninaweza nikatembea hata nikajikunja.
Sasa swali.
Swali ninasema
Haya, wacha nikujibu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu haifanani na haitoshani nguvu. Na yule mwingine ambaye anajaribu na madhabahu yake haina uwezo, hajakosea, sababu madhabahu yake haina uwezo. Ingekuwa na uwezo ingesaidia watu wake. Amen. Ni wewe ambaye wewe ni mteule wa Mungu, nilikuambia chukua time, angalia madhabahu mazuri usaidike. Amen. Na unapoangalia madhabahu mazuri usaidike, hauna makosa. Lakini ukisikia ushauri mwingi unaweza ukakorogeka. Wewe ni mtu mzima na uko na roho wa Mungu, fanya uamuzi wa kiungu. Sababu sitamani mimi mambo ya kiroho, sitamani nikufanyie uamuzi. Nafundisha na kupa nafasi. Sababu nikikufanyia uamuzi utasema pastor wewe ndio uliniambia, si ndio? Lakini mimi natamani nifundishe na nifundishe ya Biblia, lakini nikupe nafasi. Unaona yule mtoto wangu ambaye sahii amegongeka, amedanganywa, ningemwambia afanye kitu fulani, angesema pastor wewe ndio uliniambia. Lakini mimi nimefundisha, akafuata, akabarikiwa. Akipotea amepotea yeye, lakini alipofuata yangu si ilimsaidia. Number one. Number two, ya mwingine mimi sijui. Mimi najua ile ambayo nilipewa. Sababu nikiongea kuhusu ya mwingine nimejulia wapi? Mimi nilipewa madhabahu inaitwa New Life na Yesu. Amini Yesu anaweza kuwa kwa kanisa inaitwa Old Life, anaweza kuwa kwa kanisa inaitwa Arise and Fall Down, chap chap, inuka tena. Jina la kanisa sio tatizo, lakini ujue kama Yesu ako hapo. Na kama Yesu ako hapo, si ukae hapo.
Na ukikaa hapo na umebarikiwa, tulia. Hakuna sehemu mbali, hakuna madhabahu mbali. Nikufundishe kitu. Nani natoka Nairobi na hii ni madhabahu yake? Hao watu kwa muda miaka kama miwili mitatu wamekuwa wakitokanga Nairobi, na niliwaambia siku ile tulikuwa Majaoni kwamba siku ile utamwambia Mungu, madhabahu yangu ni hii, nataka nauli, nataka sacrifice, nataka means of transport. Kila wakati nikienda kwa madhabahu yangu nifike madhabahu, na Mungu atakupa kile unachoitisha tu. Mimi nimekuwa nikifanya crusade hapa tu. Saa hii nafanya crusade wapi wapi wapi, na pia sisikii uchungu sababu nilimuitisha Mungu fedha ya kufanya hizo crusade kubwa, na amenipa neema ya kutumia hizo fedha nyingi kwa ajili ya hizo crusade kubwa. Lakini ningebaki hapa, hangenipa hizo fedha nyingi kufanya crusade hapa, sababu hizi za hapa hazihitaji fedha nyingi. Siku ile utaamua wewe madhabahu yako iko wapi? Liberia. Iko wapi? Kongo. Na unakaa wapi? Tanzania. Ama unakaa wapi? Uganda. Saa yako ya kuenda kwa hiyo madhabahu, Mungu anayetenda miujiza kwa hiyo madhabahu atakupa fedha ya kusafiri, atakubariki kiwango cha hicho madhabahu yako, kiwango cha hiyo madhabahu yako hiyo hiyo.